Ambayo inawakilisha taifa imepoteza kwenye uwanja wa nyumbani fainali yake ya kwanza, kitu ambacho watu wengi waliamini kwa performance ya Young Africans angeweza kushinda mchezo wa jana.
Unajua ukianza kutanguliza majonzi kwenye football utafeli vitu vingi sana. Mpira ni mchezo ambao una matokeo yana mgawanyiko. Leo utashinda wewe, kesho atashinda mwingine. Na umeangalia hata moja ya timu bora duniani kama Real Madrid, si ndio? Inaweza kupoteza na yenyewe. Sasa ukishakuwa na timu kama Yanga au nyingine yoyote, kuna siku inaweza ikatokea. Wakati mwingine unasema mpira una matokeo katili. Hii inategemea mwenyewe umejipangaje, inategemea mwenyewe umezichezaje karata. Wale wamekuja tofauti na walivyotarajiwa, wameweza kuondoka na ushindi. Sasa hapo tunachofanya badala ya majonzi, mimi nilikuwa nafikiri ni kuangalia Yanga watafanya nini katika mechi inayofuatia.
Mvua imekuwa ni sababu ya Yanga kupoteza mchezo kama ambavyo watu wanavyolalamika.
Kwani kwenye hiyo mvua Yanga walicheza peke yao? So wamecheza uwanja mmoja na USM Alger, si ndio? Yanga ni timu ambayo inapaswa kujiandaa kwenye mvua na kwenye jua na kadhalika. Yanga kwani hawajui kama kuna mvua? Mvua haikushtukiza ile. Si ilianza siku kuanzia asubuhi, si ndio? Kwa Yanga walikuwa wanajua. Lakini wanaosema Yanga ni kwa sababu ya mvua ndio maana imepoteza. Kwa nini pia wasiseme labda kwa sababu ya mvua huenda Yanga imeokoka isifungwe mabao mengi zaidi? Kwa sababu kwa level waliocheza wale USM Alger wamewa surprise Yanga. Kwenye timu yoyote na mifumo yote ya timu za Kiarabu, uchezaji wao huwa ni kujilinda na kufanya counter attacks chache, kwa sababu wanapokuwa ugenini zaidi wanategemea matokeo kwao. Lakini ukiangalia USM Alger walivyocheza, pamoja na kwamba ilikuwa ni total football, kwamba watakaba wote watakwenda wote, lakini kwanza back three yao haikutoka kwa dakika 90 zote. Yaani wale watu watatu wa nyuma hawakutoka na hawakuvuka mstari wa katikati, walikuwa wakiwasubiri Yanga waje. Lakini ukiachana na hivyo, kuanzia mstari wa katikati kwa maana ya inakuja kwenye second third yao, watu walikuwa wanahakikisha kurudi kwa wakati. Wameshambulia pamoja, wamerudi pamoja, lakini wameshambulia sana tofauti na timu zilizozoeleka, timu za Kiarabu kwamba zinapokuja Tanzania zitalinda. Timu hii hawakulinda sana kama ambavyo ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba wamekaa wanasubiri Yanga aje wawashambulie. Ikiwezekana walishambulia zaidi. Hata nimeangalia kwenye shots off target wale wamekuwa, Yanga wamekuwa na shot nyingi zaidi, lakini wale wamekuwa na shot chache. Lakini shots on target USM Alger wamekuwa na nyingi kuliko Yanga. Kwa maana yake accuracy yao walikuwa wameitengeneza ni kubwa. Tutawapa story moja hivi. Kuna kocha mmoja, ni mmoja wa makocha wakubwa wa Algeria, ni rafiki yangu. Nilimpigia jana mida ya saa 5 mchana nikamwambia, kocha, vipi USM Alger unaona wana nafasi kwa Yanga? Kwa sababu nimeiona Yanga inacheza mechi nyingi, ni timu nzuri, lakini na makosa mengi ambayo mimi labda kwa level yangu naweza nikayaona, lakini bado kuna vitu viwili tu mimi naweza nikakwambia kama wataviweza kuvidhibiti basi wanaweza wakaizuia USM Alger Dar es Salaam, lakini wakivishindwa watakuwa. Akasema hawana wachezaji wa kutisha sana. Mfano kwa sisi hapa Algeria hauwezi ukaniambia kwamba USM Alger nafasi ya kwanza, ya pili, saa zingine hata ya tatu kwa ubora wa wachezaji, lakini wale wana vitu viwili. Cha kwanza, mentality yao kimawazo, wamefanikiwa sana kuwa na lile wazo la kufungwa hapana na kushinda lazima. Kwa maana ya mentality hawa wako vizuri sana. Hii inaweza ikawasumbua Yanga. Cha pili, kocha. Yeye amesema Benchika. Anasema huyu kocha ni mkubwa kuliko hiyo club na mmoja wa makocha bora sana, kwa sababu wasema wanamuona kama kocha fulani hivyo, wanamuita a crazy coach. Kocha ambaye amenipa story kwamba alikuwa anafikia afundisha Qatar, wakamuuzi kwamba wakamng'ang'aniza acheze, sijui mtoto wa mmiliki, sio yaani mmiliki mjomba wake lazima acheze. Akawacha wanaenda uwanjani, akapanda ndege akaondoka akarudi Algeria. Kwa ni mtu ambaye ana confidence zake, lakini akasema anaujua sana mpira. Na unapokuwa na timu ina kocha ambaye ana level amesha kufundisha timu ya taifa ya Algeria, sio kocha mdogo. Kwa akasema kwa Benchika anavyomjua atawasumbua sana Yanga, kwa sababu yeye anajua ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo na kubadilisha mambo. Na ukikiona kile kitu kwamba sisi wote tulijua kwa sababu ni Waarabu watalinda, lakini tulijua kwa sababu ni Waarabu watajiangusha muda mrefu sana, lakini haikuwa hivyo, imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo vitu alivyosema yeye jana kweli nimeviona, na naweza nikasema kweli kwa timu hii kuwa na mtu kama Benchika imekuwa ni bora zaidi, kwa maana ya kuifanya yenyewe kuwa tayari kwa kile alichojiandaa Yanga. Mimi niliona jana kwamba wale walikuwa na nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi, lakini kwa ubora wa Yanga, unajua Yanga pia lazima tukubali ni bora, kwa sababu kama Yanga jana wasingekuwa bora, basi wangeweza kupoteza kwa idadi kubwa zaidi. Kwa sasa ni nafasi nzuri kwa Yanga, wameishaijua ile ladha ya USM Alger, sasa wajipange waende wakacheze. Mpira ulivyo hauhitaji uoga. Mpira ulivyo, kwa sababu mfano sasa Yanga wameshaonekana wamepoteza, ikiwezekana hata wakipoteza kule hakutakuwa kuna jipya. Kwa sababu wanakwenda kule wakiwa there is nothing to lose, wanachotakiwa kwenda kupambana kulipiza ili.
Inawezekana Yanga walishashinda ugenini kaskazini wakiishinda Club Africain, lakini pia hapa hapa ndio niwakumbushe na watu kwamba walikuwa wasema Waarabu tunawaweza, Waarabu wale. Mimi nikasema kitu kimoja kwa wale watu ambao wakiwa hawana hoja kazi yao ni kuleta tu maneno, si ndio? Siku hizi mnaita nini? Ndio ile pu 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 pu, si ndio? Ehe, mpira uko hivi, Waarabu wa Algeria sio Waarabu wa Tunisia, Waarabu wa Tunisia sio Waarabu wa Morocco, na Waarabu wa Morocco sio Waarabu wa Egypt. Hawa Waarabu ni Waarabu wote, lakini wanatofautiana mentality, type ya watu wanavyofikiri na mambo yao wanavyoyafanya. Wa Algeria kidogo ni watu ambao ni aggressive by nature. Hata ukiwauliza watu wa kaskazini watakwambia sio wale Waarabu kidogo wamelalalala au. Na ukiangalia kwenye kikosi chao ni mchezaji mmoja tu wa kigeni ambaye anapata nafasi ya kucheza, huyu anayetoka Botswana. Lakini the rest ni wa Algeria na maana yake wanaelewana na ni watu wa mapambano. Kwa hiyo mimi bado ninaamini mpira utaenda kuchezeka, lakini Yanga wajipange zaidi, kwa sababu kama hawatajipanga vizuri, maana yake huenda waweza kupoteza zaidi na wakatoka wakiwa wameumia zaidi.
Kocha Nabi amelalamika kusema kwamba ratiba imekuwa ni kikwazo kwake, hawajapata muda wa kujiandaa zaidi, walikuwa wanapata muda wa kurecover kuelekea katika huu mchezo. Una lolote la kumwambia profesa?
Mechi kabla ya Singida na hii Yanga Singida na Yanga na hii tofauti ilikuwa ni siku ngapi?
5
Sasa unawezaje ukarecover kwa siku 5? Na Singida na Dar es Salaam baada ya mechi unasafiri same day na same day unaweza kuwa uko tayari Dar es Salaam, kwa sababu wanasafiri kwa gari hadi Dodoma. Dodoma pale wanapanda ndege ni saa moja tu tayari unakuwa uko Dar es Salaam. Inawezekana kama recovery ukaifanya siku moja baada ya kufika Dar es Salaam, mkafanya recovery siku hiyo hiyo, baada ya pale mkaanza, kwa sababu kwani Yanga sasa hivi inahitaji kufanya intensive training kwa maana ya mazoezi ya nguvu sana? Hapana, ni kurecover hivyo hivyo tu, kwa sababu nature ndio ilivyo. Hata wao Usmalji ukiangalia wamecheza mechi sama, nafikiri sawa na Yanga, na wakapoteza hiyo mechi kabla ya kuja hapa, walifungwa bao 2-1. Kwa hiyo maana yake muda ulikuwa unatosha, na kwa kocha kama Nabi nafikiri hapaswi kuzungumza hivyo. Nafikiri akubali imetokea, wamekosea, wamepoteza, na sasa hivi wajipange kwa ajili ya mechi zinazokuja. Labda naogopa lawama kwa sababu unajua mashabiki bana, mmeshaanza lawama, mara alimtoa Aziz Ki, alifanyaje. Yanga kwa level waliofikia, kwa mimi maoni yangu, huenda natofautiana na watu wengine, hawapaswi kulaumiwa hivyo. Fainali wameiona, wamewawezesha wewe, kina Mzuri, kina Mbuzi, kina Sistinho kuiona fainali iliyo chini ya michuano ya CAF. Hiki si kitu kidogo. Mwaka 93 mimi mwenyewe hata akili nilikuwa sina vizuri. Maana yake tumeanza kupata rekodi kwamba mpira tulipata nafasi ya kuingia fainali mwaka 93, si ndio? Toka kipindi kile mpaka leo.
Miaka 30.
Sasa tuwashukuru Yanga kwa hilo. Labda kama inawezekana mnataka tuwaombee waende wakafanye vizuri, lakini pia kocha mumpe maua yake. Hata Yanga mpaka wanafika fainali, mwanzo mimi sikuwahi kumsikia kiongozi hata mmoja wa Yanga anasema tunakwenda kucheza fainali, mpaka timu ilipovuka makundi, ilivyoonekana imevuka robo fainali, wakasema tutaenda nusu fainali, walikuwa wanasema kwa vipande vipande, si ndio? Kwa sababu wako fainali sasa hivi, mechi bado hazijaisha, kwa maana kwamba haujamaliza. Kama wamemaliza ni wamemaliza half time ambayo ni dakika 90, wanataka kwenda kuzimaliza zile dakika 45, then wajipange kama timu bora waende wakafanye. Kama mnakumbuka Simba waliwahi kuwafunga Mufulira Wanderers, si ndio? Walifungwa 4 hapa, wakaenda Zambia mbele ya RS Kaunda pale wakampiga mtu 5. Ni haya mambo yanaweza akawa yanawezekana. Kwa hiyo Yanga wajipange, waende wakatuonyeshe kwamba kweli wao ni mabingwa wa Tanzania, wana uwezo wa kupambana na wako tayari kwa wanapokuwa wameteleza wanaweza kaamka wakafanya jambo tena.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.